Atawezea wapi?
Shilingi milioni 30 sio kiwango kidogo, na angalau sio kidogo kwangu. Mimi sijui nyie, labda nyie mnazo, lakini sio kidogo kwangu. Unanifahamu? Hilo la kwanza. La pili, hakuna kanuni kwenye chama chetu inayosema hivi, ukiwa mwenyekiti au makamu au nini, uchange milioni hizi tufanyie mkutano. Sawa sawa. Tuliambiwa tutafute pesa, tunaendelea kutafuta pesa. Sawa sawa. Tutafute fedha kwa wanachama, kwa watu wanaotuunga mkono, tunaendelea kutafuta fedha. Sijavunja, nisipozitoa sitakuwa nimevunja kanuni yoyote ninayoifahamu ya chama hiki. Na mara ya mwisho nimeangalia katiba na kanuni zetu, kutokuwa na hayo mamilioni hakukufutii sifa ya kugombea nafasi yoyote kwenye chama.
Asante.
Na pengine ni muhimu, manake haya mambo ya pesa yanazungumzwa sana. Ni muhimu tukajua katika mazingira ya Tanzania halisi hii, haya mamilioni haya yanatokea wapi? Ni salama kiasi gani? Ni salama kiasi gani? Kama mtu ana biashara nchini au nje ya nchi, kuna biashara ambayo huwa haijulikani. Kuna biashara isiyokuwa na TIN number, isiyokuwa na leseni, isiyokuwa na jina, isiyokuwa na ofisi mahali, isiyokuwa na bank account. Ipo, niambieni. Kwa tuzungumze habari ya mamilioni haya na vyanzo vyake, tutayazungumza. John Heche ni mojawapo ya hazina kubwa ya viongozi wa chama chetu. Nafikiri sitasema cha ajabu nikisema hivi. John Heche amekuwa mbunge wa chama chetu, ameshinda uchaguzi wa ubunge. John Heche amekuwa mwenyekiti wa Bavicha. John Heche amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Sasa mimi nizungumze ya ujumbe wa kamati kuu ambako nimefanya naye na bungeni ambako nimefanya kazi naye.